Yes, asante kwa kuendelea kuitazama Ayo TV Exclusive. By the way, kuna taarifa ambazo tumezipata muda mfupi uliopita ni kwamba kamati ya Miss Lake Zone baada ya zile taarifa ama zile headline kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba gari la Miss Lake Zone ama lile ambalo linatakiwa kupewa mshindi wa Miss Lake Zone limekataliwa. Taarifa ambazo zinasambaa kwenye mtandao hivi sasa ni kwamba gari limebadilishwa. Tumemtafuta tena msemaji kwenye exclusive interview na Ayo TV.
Ya, ni kweli jambo hilo, tumeamua kubadilisha gari na hii ni kuonesha kwamba tumesikia Watanzania wanachokiongea, japo tunajua kwa asilimia kubwa wengi ambao wamekiongea katika mtandao kilikuwa kina ukweli wa aina yoyote, lakini tumeamua turidhishe Watanzania, tumeamua tuwaridhishe warembo, tuwaridhishe waandaaji, tuwaridhishe BASATA na saa nyingine hata viongozi wetu wa kiserikali, kwa sababu kama tayari watu wamekwisha anza kusema, na sisi tumeamua tuchukue hatua, tukasema si tatizo, gari lile ambalo lilikuwepo tulilolinunua litafanya shughuli nyingine, wacha tununue gari jipya. Kwa hiyo tumeondoka usiku huu, tumekwenda kununua gari jipya kabisa, gari aina ya Passo, na mpaka sasa hivi hatujaifanyia branding ya aina yoyote. Kwa hiyo gari hilo lipo na sisi tumeamua kuchukua jukumu hilo tubadilishe.
Lakini brother, huoni kama inaweza ikaleta sasa kuaminisha kwamba kwa sababu mara kwanza mlikuwa mnakataa, lakini sasa hivi mmekwenda tena kweli mmeona watu walichokisema na nini, mmekubali kwenda kubadilisha gari. Huoni kama hii inaweza ikaleta mtazamo tofauti kwamba ni kweli huenda kile ambacho kilikuwa kinaonekana kwenye mitandao ni cha kweli?
Watanzania wanatuamini na sisi siku zote kama nilivyotangulia kusema awali kwamba sisi si matapeli, lakini hiki tulichokifanya tumeamua tutoe chachu kwa waandaaji wa Miss Tanzania. Sisi tumeamua kutoa Passo mpya, tunasubiri tuone wao wanatoa Passo nyingine ya aina gani. Mpaka sasa hivi sisi tunaweza kusema tumetoa gari mbili, tumetoa ajira, lakini tunataka tuone mwandaaji mkuu wa Miss Tanzania, je, ataleta Land Cruiser? Je, ataleta Vogue? Je, ataleta aina gani ya gari? Lakini sisi kilichofanyika hapa nikwambie, naweza kusema ni propaganda tu, kwa sababu kilichofanyika ni kwamba inawezekana waandaaji wa kutaka gari hii itolewe, kwa sababu wanaweza wakaanza kuwaza sisi tutatoa nini? Basi tunasubiri tuone, je, wao watatoa Ford, watatoa Vogue, na hicho ndio tumeamua kukifanya. Hili gari linazungumziwa sana, wacha likae pembeni, tunanunua gari jipya.
Tofauti ya gari la mwanzo na hili gari ambalo mmelileta leo ni nini?
Hakuna tofauti aina yoyote. Hizi gari ya mwanzo ilikuwa ni Passo na hii gari ya pili ni Passo, lakini tofauti ni kwamba hili limenunuliwa Dar es Salaam, yadi za Dar es Salaam, hili limenunuliwa Mwanza, na tumeamua kufanya hivyo.
Okay.
Kwa hiyo hakuna tofauti aina yoyote.
Sawa, lakini pia kulikuwa na, ukiangalia tairi zake zilikuwa kama za kipara zile za mara kwanza. Hili vipi? Mmetazama hilo pia?
Tairi hazikuwa kipara za hiyo gari. Kilichokuwa kina tatizo ni kwamba hakukuwa na wheel cap tu kwenye ile tairi. Na ile wheel cap ni kwamba wakati tunaisafirisha gari kutoka Dar es Salaam kuileta Mwanza, mafundi wetu walitushauri wakasema hizi wheel cap zinaweza zikadondoka, zichukueni mziweke kwenye gari. Lakini tunasikitika kusema kwamba watumiaji wa simu ndio waliokosea, kwa sababu hizi simu zetu zina tofauti, simu yako ni tofauti na ya kwangu, huyu mwingine anaweza akatumia aina fulani ya simu. Na kama unakumbuka kuna kilichowahi kutokea Rukwa, alipigwa picha miss mmoja akaambiwa ni mzee, lakini tunasema yule mmiliki wa mashindano haya alikuja kuzungumza, mkurugenzi alisema hapana, yule sio mzee, isipokuwa ni aina ya simu tu iliyotumika na makeup. Na mimi niseme kwamba hichi kilichopigwa na kusambazwa katika mitandao ya kijamii si kweli gari alikuwa kipara, si kweli kwamba gari lile ni si jipya, gari ni jipya, gari taili mpaka mbili za ziada tumeongeza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naweza nikatoa changamoto kwa waandaaji na nikasema kitu kimoja. Sisi kanda ya Ziwa tumeamua, tumetoa gari jipya na si gari moja. Mimi naweza nikasema tumetoa gari mbili.
Gari la mara ya kwanza lilikuwa na thamani ya milioni 9. Hili vipi thamani yake?
Hii thamani yake ni zaidi ya milioni 11, ni zaidi ya milioni 11. Kwa hiyo almost tumetumia zaidi ya milioni 20 kwa magari mawili kwa ajili ya shindano la Miss Lake Zone. Hatusikitiki, naomba tuelewane. Tunachosema tunahitaji vitu bora, tunahitaji vitu bora zaidi. Na unapoona jamii yako imekuwa na dauti juu ya jambo fulani, ni vyema ukaliweka pembeni, halafu ukafanya jambo jingine ambalo unahisi kwamba hili jamii italipokea. Lakini sisi siku zote gari zote mbili zitakuwepo. Gari zote mbili zitakuwepo. Tutawaambia gari ya kwanza iliyokataliwa ni hii. Tunahitaji Watanzania wajue, tunahitaji wanamwanza wajue kwamba gari iliyokataliwa ni hii, tulileta gari nyingine ni hili. Halafu wenyewe ndio watakuwa majaji wa kusema kwamba kweli mmewaibia au mmeonewa.
Pia kuna malalamiko yote ambayo mliyapata kwa Miss wenyewe ama washiriki wenyewe ama warembo wenyewe?
Hapana, washiriki wanakula vizuri, wanalala vizuri, wanafanya mazoezi vizuri. Tumewasaidia kila eneo ambalo wao wana changamoto yao, na mimi niwashukuru watu wote ambao wameweza kujitokeza kwa ajili ya kusapoti hili. Kwa hiyo hakuna malalamiko ya aina yoyote, ndio maana mpaka leo unaona mamisi wote wako kambini, hakuna hata mmoja ambaye ametoka.
Okay, asante sana Mansuri, mimi nakushukuru sana msemaji wa kamati ya Miss Lake Zone Mwanza.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Asante sana. Yes, asante sana kwa kuendelea kutazama Ayo TV. Mimi naitwa Dula TZA, lakini pia nyuma yuko kwenye kamera anaitwa Mudin. Kile ambacho umekwenda kukisikia ni kwamba wameamua kubadilisha mara baada ya kuona maneno mengi yakisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kamati ya Miss Lake Zone imeamua kutafuta gari lingine jipya. Ni hayo tu, usisahau kusubscribe channel YouTube yetu ya Millard Ayo.
Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.